Naomba ufungue Biblia yako sasa
You may now open your Bible.
katika kitabu cha Methali sura ya kwanza
The book of Matthew chapter 1.
mstari wa 33.
The book of Proverbs chapter 1 verse 3.
Methali sura ya kwanza mstari wa 33.
Proverbs chapter 1 verse 33.
Biblia inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama,
The Bible says, whoever listens to me will be living safe
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
and will be easy without fearing anything.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Naye atatulia bila nini? Bila kuogopa mabaya. Mungu anajua yako mabaya duniani.
God knows that there is bad things or harm in the world.
Ziko changamoto mbalimbali duniani.
There is some challenges under the sun.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says,
kila anisikilizaye.
whoever listens to me,
Hapa hajataja cheo cha mtu.
he did not mention any position of a human being.
Hapa anataja kiumbe chake ambayo ni mwanadamu.
Here he's mentioned his own people, that is human beings.
Yeyote ambaye atatambua kwamba anapaswa kumsikiliza Mungu
Whoever going to understand that he must listen to God,
bila kujali rangi yake, kabila yake, umri wake, taifa lake, maadamu ni mali ya Mungu.
regardless the color or the nation, as long as he's a person of God.
Kila anisikilizaye, Mungu anasema
Whoever listens to me, God says, will be safe.
atakaa salama. Maana yake duniani hakuna usalama.
That means in the world there is no safety.
Kuna magonjwa,
There is sicknesses, there is battles, there is hunger.
kuna vita, kuna njaa. Lakini kila atakayeamua kumsikiliza Mungu, Mungu anajiapisha kwamba atakaa salama.
But whoever gonna decide to listen to God, God swear on himself, say, that person will be safe.
Magonjwa yanaweza yakapita na yakamaliza watu, lakini kila anayemsikiliza Mungu atakaa salama.
Sickness can pass and finish people, but whoever gonna listen to God will be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuna mtu mmoja katika Biblia
We have one person in the Bible
ambaye anaitwa Isaka.
that his name is Isaac.
Wasomaji wa Biblia wanaelewa katika kitabu cha Mwanzo sura 26 kama sikosei.
Bible readers understand this in the book of Genesis 26.
Inasema kulikuwepo na njaa kama njaa ile ambayo ilikuwepo enzi ya Ibrahim.
The Bible says there was a severe hunger like in the moment of Abraham's.
Isaka alipoona njaa imezidi, kipindi hicho wanaambiwa kule Misri ndio kuna chakula. Kwa hiyo akaenda kuomba vibali kwa mfalme ili na yeye akahemee chakula aweze kuletea watoto wake.
So Isaac, when he saw there is severe hunger in the country, he went and asked for the permission from the king for him to go to Israel, to Egypt, to able to bring food.
Biblia inasema akapata hicho kibali.
The Bible says he got the favor from the king.
Kwa hiyo ina maana kesho yake alikuwa anasafiri kwenda kuvuka mpaka aende nchi ya Misri.
So that means on the following day he was going to cross the border to enter Egypt.
Lengo kuna njaa na kule kuna chakula, ili akanunue chakula alete watoto wake.
The purpose is there was hunger and he wanted to buy food to bring for his family.
Biblia inasema ilipofika usiku wakati amelala mtumishi wa Mungu Isaka,
The Bible says, in the middle of the night when Isaac, the servant of God, was sleeping, God appeared to him and he told him,
Mungu akamtokea akamwambia, kaa katika nchi hii, usiende huko, kaa hapa, panda mbegu nami nitakubariki.
remain in the same country, do not go to Egypt. Plant seeds and I will bless you.
Biblia inasema alipokubali kutii,
The Bible says when he was willing and obeyed, remember there was hunger.
kumbuka kuna njaa, kumbuka kuna shida, lakini alipokubali kutii,
Remember there was trouble. But once he was willing to obey, the Bible says,
Biblia inasema mwaka huo akapata vipimo kila moja kwa mia kwa mia kwa mia, mpaka wale Wafilisti waliokuwa wanamzunguka wakamuonea wivu, wakamhusudu.
on that year when he listened to God and planted the seed, the Bible said he got 1 to 60 and 1 to 100 until the people that were surrounding him began to be jealous.
Ina maana Mungu anaposema
That means once God speaks,
huwa na njia ya kumsaidia huyo muhusika.
it comes with a way to help the particular person.
Amina.
Amen.
Alipomwambia kaa katika nchi, na wakati tayari alikuwa anaenda kuhemea na kurudi, anamzuia. Maana yake Mungu alikuwa na njia mbadala. Na kutoka hapo hatuoni Isaka akisema ana njaa, bali tunakuja kuona matokeo baada ya kutii.
We see when God spoke with Isaac and told him, stay on the same country, do everything as God instructed him, he did. We don't see Isaac saying again he's in hunger, but we see the outcome of the obedience.
Kumbuka matamko haya ni maneno ya Mungu ya kuwapa watoto wake au kanisa lake ufahamu wa kimungu.
Remember today declaration is the word of God. It's the word of God that comes to give his God's children the awareness or the understanding of God.
Ndio maana anasema kila anisikilizaye atakaa salama.
That's why he said, everyone who's going to listen to me will be safe.
Sema amina.
Say amen.
Maana yake jambo lolote Mungu analokupa anakupa na ufahamu wa kuelewa uweze kushinda kuliko pale ambapo ulikuwa bado hujaelewa.
That means anything that God tells you, it comes with awareness that's going to help you to understand and to overcome where you could not before.
Amina.
Amen.
Watu wengi sana
A lot of people
wanaompenda Mungu na walimpenda Mungu
that loves God and used to love God,
na wakashinda kwenye maeneo mbalimbali ya sadaka, ya utoaji, wakashinda kabisa
and they have victory towards offerings or any type of things in their life,
na wakampendeza Mungu,
and they pleased God.
lakini baadhi yao wakashindwa kuyatii maagizo ya Mungu.
But some of them, they felt to listen to the instruction of God.
Ina maana wengine walishinda, wengine walishindwa.
That means some of them, they hold the instruction and some of them, they did not.
Mungu huyu aliyoko juu mbinguni,
The God who is in heaven,
gharama yake
his cost
ni kumsikiliza.
is only to listen.
Ukimsikiliza
And once you listen to him,
anasema utakaa salama.
he says, you'll be safe.
Si ndio amesema hivyo?
Is that what he says?
Anasema kila anisikilizaye.
He said, whoever gonna listen to me.
Maana yake Mungu anatamani aseme na mtu.
That means God wished to speak to someone.
Hata sasa napoongea na wewe, matamko ya leo Mungu atasema na wewe.
Even today, declaration, God gonna talk to you.
Na Mungu anaposema na wewe, anaachilia maarifa yake ndani ya ufahamu wako.
And once God is talking to you, He gonna release knowledge in your own awareness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30,
The book of Deuteronomy chapter 30,
tunaweza tukajiangalizia pale.
we can see there.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30
The book of Deuteronomy chapter 30,
na mstari ule wa 11.
verse 11.
Tunaweza tukasoma mpaka hapo 12. Anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayepanda mbinguni atuletee na atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayevuka bahari akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno hili li karibu nawe sana, katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Amina.
Amen.
Sasa ukisoma ule mstari wa 19,
As you read verse 19,
anasema nashuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima. Naona Mungu anachokuambia uchague nini? Kwa nini chagua uzima? Ili uwe hai wewe na uzao wako. Nini? Anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amina.
amen.
Mungu mbinguni anahangaika sana namna ya kumpata mwanadamu atakayemsikiliza.
God in heaven, he's looking forward on how to capture a human being that's going to listen to him.
Wanadamu chini ya jua wanahangaika sana kuangalia matatizo yao.
Human being under the sun, they struggle on focusing on their troubles.
Mungu mbinguni anajua watu wana matatizo, wana mateso, wana njaa, wana vifungo,
God in heaven, God knows that people have troubles, have curse, and have troubles in their lives.
lakini anaangalia nani atakayemsikiliza, nani atakayemtafuta amsikilize, amsikizishe sauti yake.
But he's Looking to see who going to listen to him for him to talk to that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema nimekuwekea mbele yako uzima na laana, baraka na mauti.
Because he said, I've put it before you life and death, blessing and curse.
Halafu anakuambia chagua uzima.
And he tells you, choose life.
Uzima, ambapo chagua uzima, alafu anakuambia mstari wa 24 uzima ni wa namna gani?
He tells you to choose life, and in verse 24, he tells you what kind of life he's asking you.
Mstari wa 20 anaeleza juu ya uzima ni nini.
20, he explained about life. What is the meaning?
Anasema kumpenda Bwana Mungu wako,
He says to love your Lord God, to obey his voice, and to hold him.
kuitii sauti yake na kushikamana naye. Anaposema kumpenda Bwana Mungu wako,
When he said to love your Lord God, most people do so.
watu wengi wanampenda Mungu. Inaposema kuitii sauti yake, ni lazima Mungu aje aseme na mtu.
When he say obey his voice, God must come and speak to someone.
Kama hajasema na mtu, hata ukichomwa mchongomo unaweza ukafa.
If he haven't speak to someone, even if you just poked by an poke, you can die.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand?
Hata uking'atwa na mbwa tu unaweza ukafa.
You can just be bitten by a dog and you can die.
Hata uking'atwa na mbu unaweza ukafa.
You can just be bitten by a mosquito and you die.
Lakini Biblia nasema hawa watu watakuwa wananipenda.
But the Bible says, those people love God.
Anasema kumpenda Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake.
He said to love your Lord God and to obey his voice.
Maana yake kuna kitu ataongea na wewe
That means there is something he's going to talk to you
kitakachopelekea utii.
that's going to cause you to obey.
Anasema kisha kushikamana naye.
He then say, then hold him firmly.
Hata kama una dini yangu na dini yako, lakini Mungu anataka ushikamane naye,
Even if you have your own religion and my own religion. But God wants you to hold him because you listen to him.
maana unamsikiliza yeye. Kutoka hapo, hata kama kuna mlima mrefu, maisha yako yatabadilika.
From then, even if there is a tall mountain, your life going to change.
Hata kama kuna mlima mrefu, uzee wako utakuwa mwema.
Even if there is a mountain before you, your old age going to be good.
Anasema ndipo utakaa miaka mingi,
He says, then you're going to live many years,
miaka ya uzima.
years of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini watu wengi wanataka kukaa miaka mingi, wanataka kuishi vizuri, lakini hawataki kuitii sauti ya Mungu.
But most people, they want to live long life. They want to live good life. But they don't want to obey the voice of God.
Mwambie mwenzako gharama kubwa ni kumsikiza Mungu.
Tell your neighbor, the main cost is to listen the voice of God.
Uko tayari nikupe mifano michache?
Are you ready for the man of God to give us some few examples?
Ndipo utajua watu wengi wanampenda Mungu sana,
Then you're going to understand most people love God,
lakini si wengi wanatii sauti ya Mungu.
but not many that obey the voice of God.
Na Mungu yuko kwenye sauti yake.
And God dwells in his voice.
Sikilize vizuri.
Listen carefully.
Wana wa Israeli wamekaa miaka 400 kule Misri utumwani.
The Israelites were in Egypt for 400 and a half years.
Vizazi karibu vitatu vimepita, vinakuwa, vinazeeka, wanakufa, wanazikwa. Watoto wao wanazeeka, wanakufa, wanazikwa. Vizazi vitatu mpaka kile cha nne Mungu anakuja kuwatokea miaka 400.
3 generations passed. They born, live and die, born, live and die, until the fourth generation is God appear and talk to them.
Hawakutoka, hawakwenda ile nchi ya baba yao ambaye anaitwa Ibrahimu, hawakuweza, na wakati wangeweza kukatiza kwenda, lakini walikaa mpaka siku Mungu alipoanza kusema kwa sauti yake juu ya kuwatoa, ndipo walipotoka.
They couldn't just go to the land that it's the land for his father Abraham until the voice of God came to them and they asked them to get out of the Egypt.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Mungu alipoanza kumtokea Musa,
When God started appeared to Moses,
anamwambia nimekumbuka agano la mtumishi wangu Ibrahim. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndipo alipoanza kujitambulisha katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Mungu sauti yake inakuja straight kwa mwanadamu anayeitwa Musa. Kutoka alipomsikiliza Mungu anasema nini na kuanza kutii, mabadiliko yakitokea. Yalianza kutokea kutoka siku hiyo mpaka leo Mashariki ya Kati kuna taifa linaitwa Israeli.
when God appeared to Moses, he started introducing himself that I remember my vow I made with Abraham because I'm the God of Abraham, Isaac, and Jacob. That's why I appear today. Now, when the voice of God came to Moses, we see changes till today.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mfano,
For example,
Mungu anaweza akasema na wewe
God may talk to you
kwa njia yote, lakini ukamwelewa anasema na wewe.
anyways, but you understand that this is God talking to me.
Si unaona duniani kuna maadui.
You see, in the world there is enemies.
Si Biblia inasema wako maadui?
The Bible says that there is enemies.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Sasa kibinadamu huwezi kumjua adui.
So physically you cannot know or understand the enemy.
Adui yetu ni shetani.
Our enemy is devil.
Lakini shetani ni roho.
But devil is spirit.
Anaweza akamuingia mtu fulani akawa mteja wake au ajenti wake.
He can possess a person and use that person.
Sasa wewe unatembea vizuri na Mungu
So you, as you walk well with God and you love him and you serve God,
na unampenda Mungu na unamtumikia Mungu, sauti ya Mungu inaweza kukujia
a voice of God may come to you
kwa sababu hataki uangamie.
because he don't want you to be perished.
Na amesema kila anisikilizaye atakaa salama,
And then he say, whoever listens to me will be safe.
na aliyeniona mimi ameona uzima.
And whoever sees me have seen life.
Mungu mfano anaweza kuja kwako
Now example, God can come to you and tells you,
akakwambia nyumba fulani usiende kwa sasa.
don't go to certain house for now.
Na ukiamka
And once you get up, or once you sit, he makes sure that you understand.
ama ukiketi akahakikisha umeelewa. Tumeelewana?
Are we together?
Lakini yule mtu aliyeambiwa usiende nyumba fulani,
But the person that were told not to go to a certain house,
Mungu anaelewa katika ulimwengu wa roho ukienda kuna madhara gani.
God understands spiritually once you go, what will be the disbenefit.
Maana wewe hukujua adui.
Because you did not know the enemy.
Wewe unapenda kila mtu.
You love everybody.
Biblia inasema mpende adui yako.
The Bible says, love your enemy.
Lakini kwa sababu Mungu ndio anayekupigania, anakuja kukupa siri kama mtoto wake na mtumishi wake.
Because it's God who fights on your side. He comes to give you the secret as his servants and his child.
Anakuambia nyumba fulani usiende.
He said, you to this house do not go.
Umeelewa? Ndio.
Have you understand? And you say yes.
Alafu wewe unainuka kibinadamu,
And then you rise in physical and you go to that house.
unakwenda kwenye hiyo nyumba. Ghafla madhara yanakupata.
Immediately, you're going to have trouble.
Hata ukimwambia Mungu nisaidie, hawezi kukusaidia.
Even if you ask God to help you, he cannot help you.
Kwa sababu ulisikia,
Because you heard his voice and you understood.
ukaelewa, haukutii.
You did not obey.
Na mtu yote ambaye hatii
And every person that does not obey
ataangamia, tena kwa upanga.
will be perished by the sword.
Si anasema yuko kwa Isaya?
Is that he says in Isaiah?
Isaya 1 mstari wa 19 na 20.
Isaiah 1, 9, 10, 19 and 20.
Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
He said, if you're willing and obey, you're going to eat the fruit of the country.
Mkikataa mtaangamia kwa upanga.
If you refuse, you're going to be perished by the sword.
Maana saa hiyo Mungu hawezi kukulinda kwa sababu alishakutaarifu.
That moment, God cannot protect you because he have already informed you.
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people understand what the man of God is saying?
Kwa mfano mwingine,
Another example
kuna mtu mwingine ni mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza akasema naye.
can be a person that is serving God and God talk to.
Na Mungu akamwambia usifungue huduma mahali fulani. Mfano tu,
And God can tell him, do not open an ministry someplace.
anasikia wito
He had a calling.
na anataka kufungua huduma. Kibinadamu anaweza akashauriwa, ambia pale naona pazuri, hapo ni pazuri. Au yeye mwenyewe anaona kwa nini hapo mbona ni pazuri, anaamua kwenda kufungua huduma. Lakini Mungu kwa neema yake, kwa sababu anampenda Mungu, Mungu anamtokea anamwambia usifungue huduma hapo au usifungue huduma pale.
A person that is serving God can feel a calling of opening a ministry, but because he hears the voice of God, God can tell him no, even though physical, it seems a good place.
Kwa namna moja au nyingine ukajikuta unaenda kufungua huduma
In a one way or the other, you find yourself opening your ministry there.
kwenye ile huduma, ile eneo ambalo Mungu alikuambia usifungue hapa.
In the place that God told you not to.
Kitakachotokea nini?
What will happen?
Usifikiri Mungu anakupiga.
Don't think that God is going to punish you.
Mungu anakuacha
God going to leave you
kwa sababu hukutii.
because you did not obey.
Mwisho, yatakayotokana ama madhara yatakayokupata,
At end, the trouble that's going to find you,
utahangaika kila namna, huwezi ukaona upenyo au kuisikia sauti ya Mungu tena.
you're going to try everything, but you won't see a way through or hearing the voice of God again.
Ndio maana nasema kutii Mungu anaposema ina gharama, lakini inalipa.
That's why obedience, it have a cost, but it pays.
Wakati mwingine Mungu, natoa tu mfano, wakati mwingine Mungu anaweza akampa mtu maagizo, nenda ukamfanyie mtu fulani hili, ukamfanyie mtu fulani jambo fulani, na akaelewa napaswa kwenda kumfanyia mtu fulani jambo hili kwa sauti ya Mungu, kwa uongozi wa Mungu, akaelewa kila kitu.
In another example, a person can be instructed by God, go and help this person to 1, 2, 3, and he or she understands this is the voice of God.
Asipokwenda kufanya, Mungu atamfuatilia.
If that person don't obey the voice of God, will God fall on her or him?
Sauti yake tazima pa.
The voice of God on that person going to be shuttered.
Mungu atainua mtu mwingine mwenye kutii, atakwenda kufanya.
God going to raise another person that's going to obey and he's going to do the task.
Lakini wewe ambao umekataa, utaona hata baraka zako kwenye ulimwengu wa roho zinafunga.
But to you that you did not obey, you're going to see your blessings even in the spiritual realm going to be blocked.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo kwa maneno mengine, hautatembea na Mungu anavyotaka.
So in another words, you won't be walking with God on how he wished.
Kwa hiyo watu wengi wameshindwa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu katika maeneo kama hayo ambayo nimetoa mfano.
So a lot of people felt to listen and not obey the voice of God to the examples that the man of God have given us.
Anaweza kukupa mfano mwingine.
He can give us another example.
Anaweza kukwambia usigombane na mtu fulani.
He may tell you, do not fight with this person.
Labda usigombane na mume wako, usigombane na mke wako,
He may tell you, don't fight with your wife or don't fight with your husband.
au usiongee na mtu fulani.
Or do not speak with this person.
Mungu ana maana yake.
God has his meaning.
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 25,
That's why the Bible says in the Psalm 25,
siri ya Bwana iko kwao wamchao.
the secret of God is abides with godly people.
Naongea na kanisa la kiroho.
The man of God is speaking with a spiritual church.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anaweza akasema hivyo, usiongee na mtu fulani ama usigombane na mtu fulani, ama ni mke wako ama mume wako. Akaona kuna roho ya ugomvi, alafu Mungu akakwambia usigombane naye, acha. Hata kama yagombane, wewe unatakiwa kunyamaza. Alafu matokeo yake badala ya kunyamaza unainuka nawe na nafsi yako kaanza kugombana naye.
So
Hutamuona tena Mungu akikusaidia.
God may instruct you or not to fight with a person, maybe your wife or your husband. And you see that person come in with a fight, but you must supposed to say silence. But if you rise and they start fighting with that person, you see the voice of God shutting down in your life.
Wangapi waelewa kitu nasema?
How many people understand this?
Ndio maana watu wengi wanasema Mungu hasemi na Mungu anasemaga na watu.
That's why a lot of people are saying God does not talk to me. God talks to people.
Unaona mtu ameandaliwa ama ameinuka kwa ghadhabu, anakuja kugombana. Mungu anakuambia hapana, usigombane naye wala usimsemeshe. Usigombane naye wala usimsemeshe. Maana yake hivi, usiibue jambo juu yake. Yeye anaweza akakusemesha, lakini wewe nyamaza. Wewe mwambie mimi sina neno na wewe.
You
Atatafuta ugomvi, wewe sio neno na wewe. Lakini matokeo yake usipotii na wewe ukainua nafsi yako kujibu, tayari umeshindwa mtihani.
see an aggressive person approach you, but the voice of God kindly instructs you inside, do not fight. But if you do that, you're going to be doing against God.
Utakuja kuomba labda utubu sana kwa rehema za Mungu, lakini vinginevyo utaipoteza sauti ya Mungu, utaiona tena ikikusaidia.
You're going to lose the voice of God as you do so, unless you repent and cry out to God for him to help you.
Unamkumbuka Yesu Kristo wakati anakaribia kwenda msalabani,
Remember Jesus Christ. When he was about to go to the cross,
anashtakiwa mashtaka ya uongo,
he was accused by lies,
lakini hajibu.
but he was not answering.
Si tunakumbuka hata watumishi wa Mungu hiyo mistari?
We can remember all that, or the servants of God can help us to remember that.
Anaambiwa mpaka anaambiwa sijui na kina Pilato, anaambiwa mbona ujibu hawa watu? Yeye amenyamaza tu.
He was even told to answer, but he was silenced.
Mungu anaweza akakwambia usigombane na huyu mtu wala useme naye, au hivi na hivi. Wewe ukiinua nafsi yako kugombana, umeshashindwa.
God can tell you, don't fight to this person. But as you do so, that means you're competing with the voice of God.
Siku moja nilikuwa Dar es Salaam,
One day, the man of God was in Dar es Salaam.
nikapanda yale mabasi ambayo kipindi hiyo naenda maeneo ya, ilikuwa tunaelekea eneo la Posta. Huko ndio ofisi za serikali zilikuwepo.
He was heading to the post, the office of our government. So he took a bus.
Na tumepanda magari kipindi hiyo, kabla haya ya mwendo kasi, kabla hapo yale mabasi tu ya kawaida haya wanaita daladala kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nimepanda, tumeshonana namna hii. Kwa hiyo watu wamebanana. Kwa hiyo tumetoka Ubungo naenda Posta.
So he took a public transport that a lot of people were in. So they were just holding, standing. They were from Ubungo all the way to...
Sasa tumepangwa mistari miwili.
So they had two lines.
Watu wengine wamekaa kwenye viti, sisi tumekosa viti. Sasa nimesimama namna hii.
Other people were sitting, but Bishop was standing.
Kwa hiyo mwingine amesema, kwa hiyo tumebanana, gari kienda mnaenda hivi, mnafanya hivi, mnang'ang'ania hata kushika huko na shida kwa sababu watu wamejaa.
So the bus was very full, so people were very tight in one another. It couldn't even find a place to hold.
Sasa bwana mmoja,
So one person,
sijui imekuwaje,
the man of God don't remember what happened.
akanitazama nyuma, sijui amejisikiaje, akanisukuma na ngumi.
He just looked at the man of God and pushed him.
Nikamwambia, naambia bwana, hey, vipi? Kaniambia sogea huko. Nikamwambia uone na mimi nimebanwa.
And Bishop asked him, why are you pushing me? He said, move aside. He said, you don't see, there is no enough space.
Wakati namtafadhalisha namna hii, akaweka kiwiko cha mkono wake.
Once the man of God was telling him like this, he just pushed him with his hand.
Nikasikia tumboni pu.
The man of God just felt a push in his stomach.
Nashukuru ina mafuta mafuta, haijaumia sana.
He thanked God that he was not injured.
Lakini kama hiyo haitoshi, akainama akanipigiza hivi namna hii.
But that was not enough. He bowed down and pushed the man of God.
Nikamwambia bwana samahani, kuna tatizo gani?
He asked him kindly, what is the matter?
Akasema sitaki mwili wako liniguse mimi.
He said, I don't want your body to touch me.
Sasa namwambia nafanyaje, huoni tumebanana na mbona huko mbele una wewe umeguswa?
He said, what will you do? He sees the space is not enough. We are all overstated in this place.
Nikajisikia vibaya.
The man of God felt bad.
Wakati najisikia vibaya na ngojea nimjibu nini?
When he felt bad, he wanted to answer him. He pushed him again.
Kaambia Mungu umeweka mafuta kidogo huku, sijaumia sana.
He said, God, please, thank you for the grace you gave me. I'm not injured.
Lakini ananikasirisha.
But he was making angry to the man of God.
Mzee mmoja akasimama ambaye alikuwa amekaa hapo akasema, kamwambia, we kijana, mbona unamuumiza mwenzako?
And one old person asked him, why are you doing that?
Na akamjibu yule mzee maneno mabaya.
But he applied very bad words that he said, it does not concern you.
Akamwambia, inakuhusu nini wewe mzee? Kama unamuonea huruma simama yeye akae.
If you pity him, stand and let him sit.
Nikasikia rohoni mwangu
And the man of God felt in his heart.
Mungu akaniambia usishindane naye, nyamaza.
God told him, do not compete with him, be silent.
Lakini kwenye kunyamaza
But when he was in silence,
mpaka tunafika eneo moja linaitwa Jangwani,
until they reached one place called Jangwani,
nimegongwa gongwa hapa karibu mara 4 mara 5.
he have been beaten like 4 to 5 times.
Kama anapangua gia za Leyland Daf.
As somebody engaging up gears of the car.
Ingekuwa unafanyaje?
If it were you, what have you done?
Alafu naambiwa usishindane naye, nyamaza.
What will you do? And the voice said, do not compete with the person, just be silent.
Sasa mimi nanyamaza, lakini anaendelea kugonga kama mpira.
So the man of God was silenced, but this man was keeping on doing that.
Karibu nisema wewe.
Slowly the man of God shouts.
Nikasema ingekuwa zamani ningemshusha kiaina hapa.
He says, if it was before, I would have punished this person very much.
Mimi ningegonga tu kichwa damu kule, alafu ajue anajua kwamba hajui.
The man of God would just have hit him with his head and he would have understood that he is not nothing.
Lakini kaambiwa usigombane naye nya.
But he was told not to fight with him, to be silent.
Tumepita pale daraja lile pale kidogo wanaita Jangwani, ndio naanza kale kamji hapo hivi, ndio naelekea barabara nyingine na inaenda wanapi ile soko la nini huko? Kariakoo. Alafu ingine inanyoka hivi.
So when they got to the place that there was a bridge, the bus was starting to take some people down.
Kufika maeneo hayo, gari imeanza kushusha abiria pembeni kidogo, akaanza kutetemeka.
He started vibrating.
Akageuka baadaye kidogo, naambia mbona ujeuri umeisha? Naanza anatetemeka, anasema jamaa amepatwa malaria au?
He started being silenced and a certain wiggling, that person that was hitting Bishop.
Baadaye anaona anaanza kushuka chini, watu wamejazana.
And after the man of God see, with a lot of people was in the bus, he began to go down.
Baadaye akaniambia naomba unisamehe,
And he said, the man of God, please forgive me.
naomba unisamehe.
Please forgive me.
Unajua nikanyamaza.
And the man of God, Bishop, was in silence. He was wondering.
Naomba unisamehe.
He said again, please forgive me.
Huyo mzee akamsemesha akamwambia, wewe umemwonea saa yote, naona unampiga kiwiko, unampiga yeye hajaumia, anatetemeka. Naomba bro nisamehe. Bro nisamehe. Bro wewe nisamehe. Bro nisamehe. Bro nisamehe.
Bro, nisamehe.
Brother, forgive me, he was shouting. Brother, forgive me, brother, forgive me. That old man that saw everything was happening, he asked him, with all you did, you think your friend is not in pain? He was just shouting, please forgive me, my brother, forgive me.
Mwisho watu wote wakashangaa kwa gari kwa sababu anapiga kelele za juu.
At end, a lot of people were amazed in the car because he was shouting loudly.
Alafu anasema tumbo lake linakata, unafikiri mtu anatoa toa utumbo ndani.
And he felt a lot of pain in his stomach, like something was cutting his inside stomach.
Mwisho akaanza sema nakufa, naomba unisamehe. Nakufa, najua nimekukosea, nakufa. Kumbe wakati anapiga tumbo langu, oh, kisasi kikarudi kwake, anaanza kupigwa la kwake. Anapigwa la kwake.
He started saying, I'm dying, please forgive me. The man of God has begun to understand that when he was pushing the man of God, that pain was going back to his own stomach.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu alishinda pale msalabani kwa sababu alitii sauti ya baba yake.
Jesus Christ overcome on the cross because he obeyed the voice of his Father.
Kila anisikilizaye atakaa salama.
Whoever gonna listen to my voice and obey will be safe.
Na ndiyo fahari ya Mungu anapoona watoto wake wanamsikiliza, akimwambia hata neno moja kalishika na kulitendea kazi mbele za Mungu, malaika huwa wanashangilia kwamba wamepata mtakatifu duniani anayemsikiliza Mungu.
And that is a praise of God when he sees that when he talks to his children, they listen immediately, they turn and act on whatever he instructed them. And when they do that, in heaven, angels are clapping that we found a person or a man that obeys the voice of God on the planet.
Yule mtu nikamwambia, unajua mimi nilikuwa sina na shida na wewe, lafi, mimi sina shida na wewe. Akamwambia nisamehe tu bwana, nisamehe tu, nisamehe, naona nakufa, nisamehe. Yule mzee akaniambia, bwana sasa samehe, mimi mwenyewe nimeshuhudia na anaumiza tumbo hapa. Sasa hii ni kitu kibaya kabisa. Sasa wakaniona sijui ni mganga, sijui nini. Mimi nikamwambia bwana, mimi nimekusamehe. Kama umenisamehe nishike mkono wangu. Kama umenisamehe bro, nishike mkono.
So that man started asking for forgiveness. He said, I see I'm going to die, please forgive me. So that old man told the man of God here, Bishop, do something.
Mimi nikamshika mkono.
So he said, if you forgive me, hold my hand. So the man of God, he hold and they tell him, stand.
Nikamwambia simama. Unajua watu wakatupisha, unajua ilikuwa imebana lakini watu wakatupisha wakawa wanashangaa.
People were many in that place, but they gave them a chance to see what was going on.
Nilipomshika mkono nikamwinua nikamwambia mimi sina neno na wewe, nimekusamehe.
So Bishop held his hand and they told him, rise up, I don't have anything towards you.
Ila usirudie kwa mtu mwingine yeyote kumuonea.
But do never do this again to any other person.
Niliposema namna hiyo, tumbo lake likaachia.
When the man of God told him that, the pain that he felt in his stomach, that man, the pain disappeared.
Haijalishi jioni ya leo umekuja na mateso ya aina gani.
It doesn't mean what pain you've come with this evening.
Haijalishi yamekushika na yameanza kukukatisha tamaa, unaona mauti kiasi gani.
It doesn't matter how they hold you and they begin to make you give up.
Utakapoachilia kila kitu ambacho ulishawahi kuonewa,
Once you let go everything that were done against you,
nitatangaza tu mbele za Mungu, nikamwambia Mungu husika na watoto wako, wafungue, na Mungu atakufungua sasa hivi na utakuwa huru kabisa.
the man of God going to announce to God that God, please intervene and deliver your people, and you're going to see God going to intervene immediately.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema kila anisikilizaye atakaa salama.
The Bible says, whoever listens to my voice and obey will be safe.
Ndio maana kutokumsikiliza Mungu,
That's why once you don't listen to the voice of God,
watu wengi waliokoka wameishi maisha ya taabu,
most of Christian people are believing a very difficult life.
wameishi maisha ya mateso.
They're believing a life of sufferings.
Maana Mungu alipoanza kuwaambia
Because once God started to talk to them or to show them a sign of something,
ama kuashiria jambo fulani, kwenye mioyo yao hawakutii yale ambayo Mungu aliwaambia.
in their heart they did not obey of what God have told them.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord God.
Na baada ya kutokutii,
And after being disobedient,
wanakuwa wanadamu wa kawaida kabisa.
they become a very normal, noble humans.
Hata kama wasema wana Mungu, wana nini, unakuwa mwanadamu wa kawaida kabisa.
Then if you say, I have God, I have this, but you become a very normal person.
Wanapokuwa kwenye makanisa ya kiroho,
Once they go to the spiritual churches,
Mungu hawezi kujifunua kwao tena.
God cannot reveal himself to them.
Kwa nini?
Why?
Mungu anaposema anataka watu watii.
Once God speaks, he wants people to obey.
Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 8 mstari ule wa 9,
When you read the book of Hebrew chapter 8 verse 9,
Mungu ananukuu agano la baba au wale mababa waliowatangulia Israeli ya kwamba wao aliwapa maagano, lakini kwa sababu hawakudumu kwenye hayo maagano, Mungu naye aliwaacha.
God quote one verse that he gave them a vow of their fathers, but once they did not obey, God left them.
Amina.
Amen.
Ndio maana Biblia imeandika katika kitabu cha Waebrania 8 mstari ule wa 9, anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Because they did not remain on my covenant, I did not care for them, say the Lord.
Mungu anapoanza kukuambia mambo kwa sauti yake,
When God starts to tell you things by his voice, once you refuse him,
unapomkataa, Mungu hawezi kujitokeza tena kwako,
God can never reveal himself again to you.
na utapita mahali pagumu.
And then you're going to pass on hardships.
Furaha ya Mungu au furaha ya mzazi yeyote ni pale anapomwambia mwanawe jambo, mtoto wake akatii, hata kama ni kwa gharama, anakuwa kipenzi cha mzazi huyo.
A joy of God or a joy of a parent is when they ask their children something and they obey. Once they see the obedience of their children, they become happy.
Ndio maana makanisa mengi na watumishi wengi ya kiroho yakachukiwa, yakatukanwa, kwa sababu watu wengi waliacha kula gharama ya kumtii Mungu.
That's why a lot of spiritual churches were abused, because a lot of people refused to listen or to obey the voice of God, and it became a detestable.
Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
God can talk to a human and that human get to live.
Si unajua hiyo?
Do you understand that?
Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24.
In the book of Deuteronomy chapter 5 verse 24.
Anasema tumejua leo ya kwamba Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi.
They say we have known today that God can talk to a human and that human get to live.
Mungu akijifunua kwa mwanadamu, mwanadamu anaishi.
When God reveals himself to a human, that human gonna have a long life.
Wangapi wanaelewa tunasema?
How many people understand?
Mungu akijifunua kwa mwanadamu ni ili mwanadamu yule aishi.
When God reveals himself to a person, for that person to live.
Mungu alimwambia Ezekiel, Ezekiel, unaona nini?
God told Ezekiel, Ezekiel, what do you see?
Akamfikisha kwenye uwanda wa mifupa mikavu.
He took him to the place that was having dry bones.
Anamwambia unaona nini? Anasema naona mifupa mikavu. Akamwambia mifupa hii je, yaweza kuishi?
He asked him, what do you see? He said, I see dry bones. And he said, do you think these bones can live again?
Ezekiel akasema wewe ndio wajua Bwana.
Ezekiel replied and said, God, you're the one knows.
Maana wewe umeumba kila kitu kinachoonekana kisichoonekana. Sasa mimi kusema naishi mimi nitaanzia wapi? Wewe ndio unajua hii ni mifupa mikavu. Lakini akamwambia isemee. Mungu aliposema na iwe, ikawa. Ilianza kuwa jeshi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ilikuja kwenye ile mifupa.
But Ezekiel told God, you're the one created the unseen and seen things. So you're the one knows. But at last God told him, so speak on these bones. And Ezekiel spoke on the bones and they become a great army.
Ni sawa?
Is that okay?
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Unakumbuka Mungu au Yesu Kristo alipokuwa amevaa mwili wa damu na nyama duniani?
You remember Jesus Christ when he was in the flesh and blood on the planet.
Mimi nasema juu ya sauti ya Mungu.
The man of God is speaking about the voice of God.
Yesu Kristo wakati anatengeneza wanafunzi wake ile miaka 3.5 kabla hajaenda msalabani,
When Jesus Christ was forming his own disciples for those 3 years before he was crucified on the cross,
mmoja wa washirika wake alikufa,
one of his people died.
ambaye alikuwa anaitwa nani? Lazaro.
That was Lazarus.
Si ni sawa?
Is that okay?
Moja ya familia ambayo imemwamini yeye kama Bwana na Mwokozi alikufa,
One of the families that accepted Jesus as the Lord and Savior, he died.
lakini hakwenda.
But he did not go.
Neno hakwenda maana yake hakupata kibali kwa lugha ya kiroho.
The words he did not go, he did not attend, that means he did not have the favor or the permit to go.
Kwa maneno mengine, yamkini Mungu hakumwambia nenda.
In another words, maybe God did not let him go.
Akangojea siku ya 4.
He waited until it was four day.
Sauti ya Mungu ikamwambia nenda ukamwamshe Lazaro.
The voice of God told him, go and wake up Lazarus.
Unajuaje?
How do you know?
Wakati anawaeleza wanafunzi wake, anaambia twendeni tukamwamshe Lazaro.
When he was telling to the disciples, he told them, let's go and wake up Lazarus.
Na Yesu anasema jambo lolote mimi sikusema isipokuwa lile namuona baba yangu akitenda na kusema, ndio nalisema, ndio nalitenda.
And Jesus says, anything that I say does not come to my own self. It comes from my Father. Whatever he said is what I say, and whatever he does, I do.
Lakini leo hii watu wengi wanafanya na kusema na kutenda kwa sababu wanafuata maandiko yanasemaje, lakini hawasikii sauti ya Mungu inayothibitisha hayo maandiko.
But today,
Hata kama Utaongea usiku na mchana, haya ni maandiko matakatifu, Mungu hawezi kutokezea. Lakini akisema kwa sauti yake na kuambia bahari inafunguka, msitu unafunguka, watu wanafunguka, baraka zinatokea.
A lot of people nowadays, they do and act according to the word. But this is just an holy words of God. But it does not become alive once it's lacking the voice of God. Because once the voice of God comes, the ocean going to be spilled and the people are going to pass through.
Hiyo ndio tofauti ya mwili wa Kristo.
That is the difference of the body of Christ.
Hata wanafunzi wa Yesu walipoachwa,
Even the disciple of Jesus, when we are left behind, and Jesus was ascended,
Yesu akapaa kwenda mbinguni. Katika kitabu cha Marko sura ya 16
in the book of Mark 16,
anasema wanafunzi wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana Yesu ambaye ameenda mbinguni, ambaye sasa amekuja kwa ndani ya roho yao, Bwana Yesu akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza ambayo Mungu aliifanya.
the Bible says when Jesus was ascended to heaven and his disciple went and teach the word of God all over, the Bible says the same Lord Jesus Christ that was ascended to heaven, he was walking with the disciple and approved the word with miracle and the things that were happening.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand these points?
Wakahubiri Injili,
They preached the gospel.
alafu akasema Bwana Yesu akawa pamoja nao. Amekuwaje pamoja nao? Kwa sababu yeye alisema sauti yake ndani yao, akawapa neno lake ndani yao, alafu wakakompea na Biblia, wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi. Bwana ndio anayetendaka kazi na watumishi wa Mungu. Bwana ndio anayetenda kazi na kanisa. Akatenda kazi akilithibitisha lile neno, maanake aliwapa before wakahubiri, akalithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza. Wewe fundisha tu maandiko kama Mungu atathibitisha, lakini kama ni sauti ya Mungu na hilo neno atalithibitisha kwa ishara na miujiza, wala si kwa nguvu nyingi, ni kwa neema ambayo alisema na likatokea.
So Jesus was with his disciples. Why? Because before he left, he gave them his voice. So his voice was in the disciples of Christ. That's why the Bible tells us he was walking with them, because it's only Jesus that walks with his servants. Now, once you don't do that, you're going to preach the empty words. It must have the voice of God. He's then going to show the sign and miracles.
Ndio maana kutenda miujiza ni rahisi.
That's why to perform miracle is very easy.
Gharama yake ni kusikia kutoka mbinguni.
Its cost is only to listen from heaven.
Full stop.
That is the end.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haujasikia kutoka mbinguni haitatokea.
You have not heard from heaven, it will never happen.
Ndio maana Yesu alipokuwa anapelekwa alipigwa mijeledi, akavalishwa taji ya miiba, damu inamtoka, wamama wanapiga kelele waliotembea na Yesu. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu hakuwa na neno kutoka mbinguni, na ndio maana siku ile anashtakiwa na mbele ya Pilato, anaambiwa si haujibu, akapigwa kofi. Akasema wewe nakuheshimu kwa sababu ni mfalme, lakini ningeweza kuagiza malaika wachache tu hapa.
That's why we see Jesus when he was crucified, the women was crying, and the king was asking people to punish him, to beat him with all sorts of things. But he could just ask for angels to come, but he did not do so.
Lakini kwa sababu Mungu hakumruhusu malaika wale washuke kama waliposhuka kwa Elia kuleta moto. Unabeba hilo gharama, beba tu. Anajua hapa kwa sababu mbingu haijafunguka na imeniruhusu nipite hapo, napita tu. Lakini ukimaliza hapo, sauti ya Mungu ikija, unakuwa kiumbe cha ajabu sana. Unakuwa mbingu inakuwa upande wako sana. Unakuwa kitu cha thamani sana. Unapendeza mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Because God did not allow him to call angels like in the moment of Elisha, to call angels for him to fight. He was silenced because he understood that God have allowed me to cross this, because once I overcome this, I'm going to be in a very different person.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana kwa kufupisha,
So shortly,
Yesu siku ya nne akaenda kwa Lazaro.
Jesus on fourth day, he went on the family of Lazarus.
Namwambia mmemweka wapi? Akasema ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Lakini sasa amekufa.
He asked them.
Mmemweka wapi? Akasema amenuka, amekaa kule.
He says, smelly, he's there. If you came, he would have not died.
Wakati anaomba,
When he was praying,
ili ujue alisikia neno kutoka kwa Mungu.
so that you understand that he heard the voice of God,
Akainua macho yake mbinguni
he raised his eyes to heavens.
baada ya kumshukuru baba yake kwa sababu amempa kibali.
After thanking his father because I've given him a favor.
Alafu mwisho akaamuru akasema ondoeni jiwe.
And after he said, remove the rock.
Alafu akasema Lazaro Toka nje.
And he said, Lazarus, come out.
Sauti ya Mungu ndani ya Yesu Kristo.
It was the voice of God in Jesus Christ.
Yalitokea matokeo hajatokea?
Did it happen or not?
Unamkumbuka hata Elia?
You remember Elijah?
Elia amefichwa na Mungu miaka yote hiyo mitatu na nusu, mvua ikunyesha, ukame mkubwa. Baadaye akakutana na mfalme, wakaenda uwandani.
You remember Elijah, God hided him for 3.5 years, and after, God asked him to meet him on the open space.
Wakati wanatoa sadaka zao, baada wale watu manabii 400 wa Baali kutoa sadaka zao, wakamuita Mungu Baali, hakuja. Basi akapewa nafasi sasa jioni Elia akaja akasema mambo haya yote Bwana, wakati anamwomba Mungu, baada ya kuweka sadaka, kuweka maji mengi na kuni na nyama, aambia mambo haya yote nimeyafanya kwa neno lako.
We see when the false prophets called their own god Baal, and he did not appear, but they gave the opportunity to Elijah, and they told him to call his own God. After the water and as a sacrifice, he said, God, after thanking him, I've done everything according to your instructions.
Asingefanya kwa maongozi ya Mungu, kusingetokea muujiza.
If he was not doing by the instruction of God, nothing would have happened.
Watumishi hawamthibitishi Mungu, bali Mungu anawathibitisha watumishi wake.
Servants of God, they not approve God. It's God that approves his servants.
Unaelewa kitu nimesema?
Have you understand this point?
Ndipo aliposema maneno hayo, akainua mikono yake akasema, na ijulikane Bwana kwamba nimefanya mambo haya kwa neno lako. Alipomaliza, moto kashuka kutoka mbinguni, alafu wakachangamka, akasema, Ahabu, si nilikwambia yeyote atakayeonekana kwenye sadaka yake Mungu ndio anayejibu, huyo ndio awe Mungu. Nikamatia hao jamaa waliotia unajisi watu wa Israeli. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand the point of the man of God. Because after he did everything, he raised his hands up and thanked God. And after that, the fire came and took the sacrifice. And then he was happy and joy. He told the king, please gather me these false prophets because I've been lying and deceiving the people of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wengi wameona sauti ya Mungu kama ni kitu kigumu.
Most people have seen the voice of God as if it's a very difficult thing.
Angalia lugha yoyote ulipoanza kujifunza ambayo sio lugha mama ya kwako.
Just take an example. Once you were learning a language which was not your mother's tongue or your own language that you understand.
Ilikuwa rahisi?
Was it easy?
Lakini ulikata tamaa.
But did you give up?
Kama ulifanya na ukafanikiwa, je, lugha ya Mungu?
If you did and you were succeed, what about the voice of God?
Kwa hiyo watu wengi wameona sauti ya Mungu kama ni ngumu, wameona kama wanataabisha, kama inawataabisha.
Most of people have seen the voice of God as if it's a very difficult thing, as if it makes them suffer.
Wengine wameona sauti ya Mungu kama ni ya kuwahangaisha ama ya kuwaibisha.
Most people have seen or taken the voice of God as something that's going to shame their lives.
Ukianza kusikia sauti ya Mungu ndio mwanzo wa kuinuliwa kwako.
As you start or begin hearing the voice of God, that is the beginning of you be elevated of your life.
Ukisikia na kuingia kutenda kile ambacho nasikia, ndipo Mungu anapotembea na mwanadamu.
As you hear and act according to the voice is when God starts to walk with that human.
Maana anaangalia apate kulitimiza neno lake ambalo alisema kwako.
Because he sees to fulfill his word that he have told you.
Hallelujah.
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 Sasa badala yake,
So this is the opposite people do.
wengine wamekufa vifo vya mwili
People have been dying a physical death
kwa sababu kwingi walizuiliwa na Mungu wasile vyakula, wakala na mwishoni wakajikuta wamedhuriwa kwenye hivyo vyakula.
because most time God instructs them not to eat food when they go to some certain places, but they found themselves eating, they find themselves eating dead food and they find themselves dying.
Umeelewa kitu nimesema?
Have you understand this point?
Mungu anaweza kutokea akakwambia unakokwenda pale usile.
God can appear to you and instruct you. Once you're going, you go to that place, don't eat.
Wewe ukaona aibu kibinadamu, kala wakati una taarifa utakufa.
But you go there and feel shame to refuse the food you eat because you're a human being. Once you do that, you're going to die.
Utazuriwa na hayo walioyanena na matokeo yake unapata mauti.
You're going to be harmed of the words of the spoke on that food, and after that, you're going to die.
Unakumbuka nabii mmoja alikuwa ni nabii kijana ambaye alitumwa kwenda kupeleka ujumbe, ambapo alimkuta mfalme mmoja anatoa dhabihu kwenye madhabahu.
Nakumbuka
You remember one prophet that was very young, but he was sent somewhere to take the voice of God. But he found that king was in the altar doing his own.
Mungu akamwambia,
And God told him,
ukienda huko, umeenda na hii njia, Ukipeleka huo ujumbe, usirudi na hiyo njia.
once you go there, you went with this road. And once you take that message, do not take the same way.
Tafuta njia nyingine, rudi.
Take another way as you go back.
Usipokee zawadi wala usile chakula.
Do not receive any gift, but also don't eat any food.
Akaelewa wazi.
He understood openly.
Alipofika akakuta yule mfalme ameingilia ile madhabahu.
When he got there, he found that king was in the altar.
Alipotoa unabii, kwa sababu Mungu alimtuma,
When he gave the prophecy, because God sent him, that king got angry.
yule mfalme akakasirika. Akanyosha mkono akasema, kamateni huyu.
He raised his hand and they said, catch this one.
Alipoamuru kimamlaka ya kibinadamu,
When he commanded in the physical authority, that hand could not go back.
huo mkono ukashindwa kurudi, ukabaki hapo.
It was remain the same.
Ilikuwa ni ishara ya kuonyesha Mungu amekwenda kwenye hiyo madhabahu.
It was a sign to show that God have went to that altar.
Mpaka yule baba ikabidi aporomoke.
Until that man, he went down.
Akamwambia, ninaomba uniombee kwa Mungu wako, nimekosea.
He told the prophet, please pray for me from your God because I've done wrong.
So unaelewa hiyo?
Have you understand that?
Mwisho akamwombea, mkono karudi.
At end, he prayed and the hand came back.
Yule mfalme akataka kumpa zawadi,
That king wanted to give him gifts.
akataka ale na chakula.
He wanted him to have food.
Yule nabii kwa kuwa anajua sauti ya Mungu ilimwambiaje, akakataa, akaondoka.
That prophet, because he understood the voice of God, he refused and left.
Ghafla nabii mzee akaja.
Immediately, another old prophet came.
Tafsiri ya nabii mzee,
The meaning of an old prophet, its meaning
maana yake ni mtu anayetumia uzoefu kwa sababu alitumiwagwa na Mungu nyuma.
is a person that have get used to the voice of God because God have used him once.
Kwa hiyo anatumia uzoefu kwa sababu alimuonaga Mungu nyuma, anadhani akitumia namna hiyo ndio Mungu atakuwa pamoja naye.
So he just do things because God have used him before and left him. He thinks that God is still with him.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo akauliza, akasema jambo hili limetokea hapa, nabii kijana mmoja amekuja hapa, Mungu amemtumia na nini na nini na mambo yaliyotokea, na ameelekea na njia ipi? Wakajua ameenda na njia hii. Akatandikiwa punda wake au farasi wake, akamfuata.
He asked what happened here and he was told what happened. So he followed that young man, that young prophet with his donkeys.
Akamkuta amepumzika mahali.
He found him resting somewhere.
Akamwambia, wewe ndio yule ambaye Mungu amekutumia muda si mrefu huko ulikotoka?
He said, are you the same one that God have used you where you come from?
Akasema ndio, ni mimi.
He said, yes, it's me.
Akasema sawa, hata mimi ni nabii mzee,
He said, yes, even I am an old prophet.
nimekuja kukuloga kabisa.
I've come to witch you.
Naomba usilogwe kabisa.
I pray for you not to be witched.
Naomba usilogwe.
I pray for you not to be witched.
Mungu akisema na wewe usibadilishe.
Once God speaks to you, do not change a thing.
Ukihakikisha ni Mungu, wacha wanadamu wakuona wanavyoona, songa mbele na Mungu aliye hai.
Once you're sure it's God talking to you, do not look on him and just move forward.
Akamwambia ndio mimi. Alafu akamwambia twende, Mungu ameniambia na mimi twende.
He said, let's go because God have told me also we should go together.
Umefanya kazi nzuri, twende ukapumzike mwanangu.
He said, you have done a good job. Let's go and rest, my son.
Akamweleza tena Mungu alivyomweleza. Mungu amemwambia, Mungu aliniambia nisirudi na njia hii, wala nisile chakula, wala nisipokee zawadi. Kwa hiyo mimi niache niende. Anambia hapana, hata mimi Mungu ameniambia twende urudi ukale, umefanya kazi nzuri. Akaondoka poko poko poko. Kwa nini hajasikia sauti ya pili? Yeye aliyekuwa ametumwa, wewe unakuja kuambiwa na sauti ya mtu mwingine, shindwa na ulegee kabisa.
So he found him resting and he told him, God have told me. And that young prophet tried to explain himself. God told me 1, 2, 3. He said, no, God have talked to me. And then he started going. Why did he not receive a second voice from God himself?
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza kwa makini.
Listen this carefully.
Mnanielewa?
Have you understand these points?
Akarudishwa kwa kumwamini nabii kwa sababu alitumiwa kwa zamani.
He was taken back. He believed on that prophet because God have used him once.
Akafika mpaka kwa nyumba ya nabii mzee.
He went unto the house of that old prophet.
Akapewa maji, akaoga, akapewa chakula, akala.
He was given water to shower and given food, and he ate.
Alipomaliza, nabii mzee akajikunguta, roho wa Mungu akaja.
When he finished, that old prophet shook himself and the Holy Spirit came over him.
Hata ukipimwa kama Mungu alisema na wewe na ukapata hakika, hata kama wakija 20 wanakuambia Mungu akisema, waambie sawa, jina la Bwana litukuzwe. Rudi tena kwa hiyo Mungu aliyesema upate uthibitisho, ndipo uweze kwenda hatua ya pili.
Sema amina kama unanielewa wewe.
Say amen. Once they come to test you, it doesn't matter. 20 people can approach you to test you. As long as you heard the voice of God and you know it's Him, go back to the same God who gave you the first voice.
Wewe unadanganywa tu, Mungu amesema, wewe kwako hata ishara hakuna. Watu wengi wameuawa namna hii.
A lot of people have been killed on that way. They just told God, say, you don't even feel a sign in your heart.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Si tayari ameoga, amekula na aliambiwa usile.
And he was told not to eat.
Yeye akala.
And he ate.
Nabii mzee akamwambia, Bwana, kwa kuwa hujatii sauti ya Mungu, wewe hujatii ukatumia uzoefu wangu. Bwana anasema hutafika, mauti yako, mzoga wako, utakufa njiani.
And the God told him, because you did not obey my voice, and you ate, and when God told not to eat, now you won't reach where you're going, you're going to die.
Wangapi wameelewa?
How many people have understand?
Wewe unaenda kila mahali, ukifika Mungu usiku kucha anakuambia mwanangu usile. Alafu unaona mauti. Unaambiwa na ishara, unaambiwa usile. Wewe unaenda tu, hey, karibu. Mwaya. Ukaona tena, ukaona mtu mmoja.
So God told you not to eat, and you go there, and these people are generous. They give you a kind of food, and you just eat. And the God told you not to.
Kweli chakula ni mateka.
Food can really capture someone's soul.
Siku moja tumeingia maombi ya askofu ya kanisa.
When
Patano la kanisa kama sasa. Tumeingia maombi ya siku 3. Sasa tumemaliza.
Bishop remembered that
Yeye huyo mtu siwezi kumsema, akajisikia kuendelea na maombi yake binafsi. Akaendelea. Hasa siku ya 3 akanitembelea nyumbani kwangu.
there was a person that they were having a fasting and prayer in the church back then for 3 days. When they finished, that person took another more days, and after when he was done, he went to visit Bishop.
Alipotembelea akakuta alikuwa na wageni, nimewalika hapo nyumbani kwa heshima. Sasa imepikwa chakula ile inaitwa kama machalari.
When he went there, he found Bishop with visitors, and they prepared a meal made by banana
Imewekwa zile ndizi inaita machalari laini zina na utumbo utumbo wa mbuzi. Nimechinja mbuzi.
with a meat that was, with that meal was a very African delicious meal.
Akasemaje?
What did he say?
Akasema, machalari.
He said, this is banana.
Saa hizi saa ngapi? Nikamwambia saa 7:15.
He was watching the time. It was.
Akasema, hii lazima nile na wewe, ni nitakuja kurudia kesho.
He said, I'm going to eat this food and I continue with my fast tomorrow.
Nakwambia kazi. Hallelujah.
Hallelujah.
Yule nabii kijana alifika kwao au alikufa njiani?
That young prophet, did he reach home or not? He died on the way.
Akakutana na simba, simba akamvunja pa. Alafu ili ujue ilikuwa ni adhabu ya Mungu, akamvunja shingo. Elewa ni agano la kale. Akamvunja shingo akafa, alafu simba akabaki hapo anaangalia mzoga. Kwani asimle?
He encountered with a lion, and the lion broke his neck, but he did not eat him.
Alisikia sauti ya Mungu lakini akashindwa kutii.
He heard the voice of God, but he failed to obey.
Mungu anatamani kumuongoza kila mtu, lakini watu wameonaga kama ngumu, kama akisema atawaibisha. Watu wanakwepa, hawataki kusikia Mungu. Jamani, nataka nikwambie, kila nisikilizaye Mungu anasema atakaa salama.
People don't want to, God wish to instruct and lead everyone, but people think it's very tough and it's going to shame their lives. But the Bible says, whoever going to listen to the voice of God and obey will be safe.
Kuna wengine Mungu aliwaagiza akamwambia unataka kusafiri, akamwambia usisafiri.
There's some people that wanted to travel and God instructed them not to travel.
Labda anasafiri kesho yake asubuhi,
Maybe he was traveling maybe the following day, for example.
amejiandaa usiku kucha.
Have prepared himself for the whole night.
Usiku Mungu anamwambia usisafiri.
In the middle of the night, God appeared and tell him not to take the, not to travel.
Unajua akili inakataa kabisa.
You know, in your own mind, it's going to be seems not okay, not normal.
Lakini ukitii utakuwa salama.
But once you obey, you'll be safe.
Na Mungu atafanya njia nyingine.
And God going to give you another way.
Lakini ukikataa, wako watu wengi wa Kristo wengi watakatifu wengi wamekufa na ajali, lakini walikuwa na habari, lakini walikataa kutii sauti ya Mungu, wakafikiri Mungu atawasaidia, wakafa.
But once you refuse, there's so many Christian people, godly people that have died with accident only because God instructed them and they refused to obey.
Unaenda hapa na pale, gari inapata ajali, ama ndege ama meli, unakufa.
You go with a bus, get an accident. If it's on a plane, it get crashed. If it's on a boat, it get to drown. You die.
Sisi watumishi pia,
Us as servants of God,
kama huna kondoo yoyote au huna Washirika, una wachache, ndio unaanza wito, unaanza huduma.
You may be beginning your calling, you don't even have church members that you're taking care of them yet.
Using'ang'ane na watu, ng'ang'ana na Mungu akupe sauti yake.
Do not force yourself to people, but hold to the voice of God for him to bring his voice closer to you.
Ndipo Mungu atakapokuahidi nitakupa watu, atakwambia atawabariki watu, matokeo yake atakuonyesha kwa sauti yake. Na baada hapo ukiwa unaenda na sauti yake, Mungu ataleta watu pande zote nne kuja kwako, si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya sauti ya Mungu ndani yako.
Is then God going to come to you and they're going to show you the people he's going to give it to you. He's going to bring his voice to you. And as you obey, that means you're going to walk with the voice of God. And then he's going to bring people, not because you know how to do the work of God, no, but the voice of God that you're carrying inside.
Hallelujah.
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 Na hawa watu wanapokuja,
And once the people comes,
lazima ukae na Mungu kumwambia hao watu wanataka nini.
you must dwell in the presence of God to ask him what these people want.
Lazima msikilize Mungu na kumwambia wanataka nini, maana wamekuja kwako.
You must ask God, what do these people want? Because they came to you, not to me.
Na Mungu atakwambia fanya hiki, fanya hiki, fundisha hapa, omba hivi. Ndipo utakuta bila wewe kujua, unakuta Mungu anakutana na haja za mioyo yao. Na kutoka hapo shuhuda zinashuhudiwa. Kutoka hapo watu wanakuja wenyewe, wanafikiri wanakukimbilia wewe, wanakumkimbilia Mungu aliye ndani yako kwa sababu ya sauti ya Mungu ndani yako. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki sana.
From then, God going to instruct you, teach these praises. And once you do that, even without you understanding, you're going to hear testimonies. A miracle going to happen because God going to come to fulfill his word. Thank you for listening and God bless you.
Amen.
Amen.
Tumpe Yesu makofi kama umeelewa.
Let's all clap for Jesus.
Kuna baadhi ya watu ambao wako hapa wamesumbuliwa na mikosi, na hiyo mikosi ni mikosi ya kuonewa tu. Yaani ulimwengu wa roho, ulimwengu wa maadui wamekutupia mikosi ili uwe mtu wa mikosi, magonjwa, udhaifu, lakini kwa kuonewa tu, si kwa sababu ulifanya jambo fulani, lakini kwa kuonewa tu.
There's several people here that you're suffering from misfortunes and calamities. It's because of your enemies that they did not like the way you live. So they sent spirits of possession for misfortune and calamities in your lives, and you receive sickness and other troubles in your lives.
Imesababisha usivuke kwenye hatua yako ama usifikie kwenye baraka zako.
It has caused you not to cross over to your blessings.
Baba, nakushukuru
Father, I thank you
kwa sababu watu wako wamesikia neno lako.
because your people have heard your word.
Ni matamko yanayotoka kwako kwa ajili ya kanisa lako
It's the declaration from you that comes from your mouth
lilipo hapa na mahali popote ulimwenguni.
over here and all over the world.
Ni maarifa yako kulileta kwa ajili ya mwanadamu apate ufahamu.
It's your knowledge to bring it here for the benefit of human.
Umeniambia mikosi mingi imeachiliwa kwa watu kwa njia ya kuonewa tu na maadui.
You said a lot of misfortunes, they have possessed so many people because of oppression from their enemies.
Na wewe uko tayari kuwafungua watoto wako, maana unajua walionewa tu.
And you're ready to deliver your children because you know that you are oppressed.
Wameonewa tu.
They're just oppressed.
Nakataa roho ya uonevu
I refuse the spirit of oppression in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Baba, nimesema katika jina la Yesu Kristo, nafungua watu wako waliofungwa na mikosi kwa kuonewa tu.
Father, I say in the name of Jesus, I deliver the people who are bound by misfortunes because of the oppression of the enemies.
Ikazuia hatua zao.
And it blocked their steps.
Imekuwa uonevu na vifungo.
It is oppression and bondage.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Iwe ni mikosi ambayo imesababisha magonjwa,
If it's misfortunes that cause sickness,
iwe ni mikosi ambayo imeharibu upande mmoja wa mwili wa mwanadamu huyu,
misfortune that causes paralysis on one side of this human being, from this moment,
toka sasa kwa jina la Yesu Kristo, nakataa uonevu huo.
in Jesus Christ's name, I refuse that oppression.
Ili watu wako wafikie kwenye baraka zao.
So that your people can meet their blessings.
Naharibu hiyo nguvu.
I destroy the power.
Naharibu hiyo mikosi.
I destroy the misfortunes.
Naharibu hiyo mikosi.
I destroy the misfortunes.
Naharibu hiyo mikosi.
I destroy the misfortunes.
Mikosi kwenye maisha yako.
Misfortunes in your lives.
Mikosi kwenye mwili wako.
Misfortunes in your bodies.
Mikosi kwenye afya yako.
Misfortunes in your health.
Naharibu hiyo mikosi kwa jina la Yesu.
I destroy all these misfortunes in Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Kuna mtu amefungwa nyota yake na bosi wake mara 7.
There's someone that your star is bound by your boss 7 times.
Na kila mara umejaribu kuinuka imeshindikana.
And a lot of times you've tried to raise up, but it's not possible.
Wamefunga kitu kinachoitwa kibali ama nyota.
They have taken your favor or your star.
Unapotaka kuinuka unashindwa.
Whenever you try to rise, it's not able. You are not able.
Mungu anapofungua wenye mikosi na wewe unafunguliwa.
When God released the people that has misfortune, and you are delivered as well.
Wengine wamefungwa na ndugu zao.
And others are bound by their relatives.
Mungu anataka kuwainua, kuwatoa katika kifungo hicho.
God wants to elevate you and take you out of that.
God!
Toka!
Saidia kila mahali.
Please help.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila ufalme usiotokana na Yesu Kristo aliye hai.
Every kingdom that does not come out of Jesus Christ.
Yes, yes.
Deal.
Yes.
Deal.
Mbingu zimefunguka kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Heavens are open because of the children of God.
Kila ufalme uliokufunga usiotokana na nguvu ya Yesu Kristo aliye hai,
Every kingdom that is bound you, that is not have to do with Jesus Christ,
ninaiamuru kutoka sasa, ewe kifungo uliomfunga mtu huyu mara 7
I command it from this moment. You bondage that you're bounding this person 7 times
na kuteka nyota yake na kutembea nayo
and capture the stars and walking with it,
ili yeye afanikiwe, yeye awe maskini.
so the enemy can succeed and the other one to be poor.
Nasema huo usukule unaondoka.
I say that zombie is going out of his life.
Hiyo roho ya usukule inaondoka.
That spirit of zombie is getting out of their lives.
Wale waliofungwa na ndugu zao
And the ones that are in bondage by their family members through witch doctors,
kwa njia ya uganga, ninaamuru wa nguvu ya uganga ivunjike kwa jina la Yesu.
I command that power from witch doctors to be broken in Jesus' name.
Nasema vunjika in the mighty name of Jesus.
I say break it in Jesus' name.
Kala nenda roho ya mikosi.
Toka. Leave the spirit of misfortunes.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kuna mtu amepigwa na mikosi upande moja, naona anashindwa kutembea, ni kama anakuwa kama mlemavu upande moja, kuna shida mpaka kwenye nyonga, upande huu anashindwa kutembea vizuri. Ninaamuru utembea vizuri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By the authority of the Lord Jesus Christ, walk. There's someone who's suffering on the right side all the way to your hip. You are suffering because of misfortunes. God is intervening.
Kila ufalme usiotokana na Yesu Kristo unafitinika, unaharibika huo ufalme.
Every kingdom that does not come from Jesus Christ is breaking and it's leaving you right now.
Out!
Toka.
Jesus.
Yesu.
Wengine wameonewa tu wakarushiwa mikosi.
Others are just oppressed and they were sent these misfortunes.
Na tangu umerushiwa mikosi upati hela, unafarakanishwa na watu, hakuna jema kwako, hata ukilisema jema inaonekana baya. Ewe nguvu ya mikosi,
The spirit of misfortune, it doesn't matter what you're trying to do.
ewe roho ya kukuaibisha,
The spirit of disgracing you,
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
by the authority of the Lord Jesus Christ, I disconnect you from this person.
na kutenga na mtu huyu, na kutenga na mtu huyu katika jina la Yesu.
I disconnect you from this person. In Jesus' name.
Umeelewa kitu nasema? Umeelewa kitu ninachosema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kuna watu ambao wamefungwa na mabosi wao. Mmoja wapo ni wewe. Umefanya kazi kwa uaminifu, umefungwa. Mungu anaambia umefungwa kwa muda mrefu sana. Ndio maana unajaribu hata kuinuka, mambo hayaendi. Unapangilia kila kitu vizuri, lakini mambo hayaendi. Hao Wahindi walikufunga mafundo 7 kwa nguvu za majini. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako.
Today is your day because you are the one that is bound 7 times by your boss. Today is your day. You've been working so hard, but nothing, there is no progress at all. But today God is intervened. Today is your day.
Imepelekea mpaka ndugu zako wanakuona kama huna akili vizuri. Kama vile wewe Kama vile uchangamshi ubongo, lakini ubongo nao una maarifa, una ufahamu, unajua lugha, unajua mambo mengi, lakini ulifungwa wakakufanya kama msukule mara saba.
Even
Out!
Toka.
Mighty name of Jesus Christ.
You have knowledge, you have languages.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
Na yeyote aliyefungwa, iwe na ndugu yake, iwe na bosi wake, unajua au hujui. Mimi sitaki kusema unajua au hujui. Nasema hivi, yeyote aliyefungwa kwa kujua au kutokujua, nguvu ya Mungu inashuka kwa ajili ya kukufungua. The mighty name of Jesus.
Anyone that you know, the power of God is here.
The mighty name of Jesus. Nasema the mighty name of Jesus.
Delivered in the mighty Toka.
Go! Go! Go!
Toka.
Go!
Toka.
Go!
Toka.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kuna watu wengine wanazubao, wanasema hivi ndio Mungu anahudumu. Sasa sikiliza, si kwa nguvu wala kwa uwezo, ni kwa Roho wake Mungu aliyeona.
Now listen.
In the mighty name of Jesus.
The Holy Spirit. Kwa jina kuu la Yesu, receive.
Kila roho yote iliyokufunga ikazuia, leo nafunguliwa. Yale majini saba, nasema kwa jina la Yesu, jini la kwanza achilia, jini la pili achilia, jini la tatu achilia, jini la nne achilia, jini la tano achilia, jini la sita achilia, jini la saba achilia kwa jina la Yesu.
The man of God has prayed 7 times for these demons to release the people of God. That the way it doesn't matter if it's your boss that has bound you, if your family member that has bound you, you are released 7 times in Jesus Christ's name.
Jesus. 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 Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Wengine wameharibiwa fahamu zao za kiroho.
Others, their mindset, their conscience, spiritual conscience is destroyed.
Ndio maana wakati fulani unapata uchungu na ufahamu wako unachoka. Kama vile mtu aliyewaza sana, unachoka. Ukichoka unatamani upumzike kwanza au ulale kwanza. Nasema kila kifungo kilichofungwa unafunguliwa. Kila kifungo cha siri unafunguliwa. Nasema kila kifungo cha siri unafunguliwa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, there's a people that you're suffering from your spiritual conscience. You feel very tired. You do not want to know what to do. You feel like just resting, but the man of God is saying God has intervened in Jesus' name.
Jesus.
Yesu.
Shika kifua chako.
Touch your chest.
Shika kifua chako.
Touch your chest.
Kila nguvu ya uonevu
Any power of oppression
iliyokaa kwenye kifua chako, iliyoachiliwa kama muunganiko wa kukutesa,
that is sitting on your chest, that was released, like the connection for you to suffer.
Bwana anakufungua kwa jina la Yesu.
God is delivering you in Jesus' name.
Bwana Yesu anakufungua kwa jina la Yesu.
Lord Jesus is delivering you in the name of Jesus.
Mateso ya kifua yanaachiliwa.
The suffering on your chest is released.
Mateso ya kifua yanakuachia.
The suffering on your chest is released.
Narejesha nyota yako.
Your star is restored.
Narejesha kibali chako.
Your favor is restored.
Narejesha mali zako.
Your wealth is restored.
Narejesha baraka zako.
Your blessings are restored.
Nasema narejesha kwa jina la Yesu.
It's restoring in Jesus' name.
Kila uonevu uondoke kwako.
Every oppression to leave you this moment.
Mikosi na balaa iondoke kwako.
Misfortune, calamities leave you from now.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Narejesha njia zako za baraka.
I restore your ways of blessings.
Narejesha cheo chako.
I restore your position.
Narejesha utu wako.
I restore your personality.
Narejesha afya yako.
I restore your health.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yesu.
Kwa nini unakata tamaa kwa ajili ya ndugu zako?
Why are you giving up because of your family members?
Kuna mtu amekuja hapa anawakilisha pia ndugu zake, lakini na yeye mwenyewe anakuja lakini amekata tamaa pia.
There's someone who's here representing the family members, but you're giving up.
Sema sijui kama itakuwaje, lakini wacha niende tu.
He does not know what's going to happen, but he says, I just go.
Bwana anaambia mwenye kusita sina sita furaha naye.
The Lord says, the one who doubts, I'm not happy with him.
Amini tu.
Just believe.
Mahali popote ulipo ananiambia amini tu kwa ajili ya ndugu zako. Maana si kwa uwezo wa akili ya kibinadamu huwezi, lakini yeye akipita na kuridhia kila kitu kinakaa sawa.
Wherever you are, just believe, because God said, it's not by the power of your mind, it's the power from God. Whenever he passes, he's going to deliver you.
Baba, kwa ajili ya waliosimama kwa ajili ya ndugu zao,
Father, thank you because of the people who are representing their family members.
kwa yale ambayo yanakuwa yamewataabisha kwenye familia zao.
For things that have been suffering in their families.
Bwana, umesema unalituma neno lako kuponya.
Father, you said you send your words for healing.
Nami naachilia neno lako likaponye familia hizi,
And I release your word to heal these families, to release these families, to elevate these families.
ukafungue familia hizi, ukaziinue familia hizi, hayo mateso yasiwafuate tena.
These sufferings never to follow Again.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na ninawabariki na kuwainua.
And I bless them and elevate them.
Wasilaaniwe tena.
Never to be cursed again.
Wasikamatwe tena na maadui.
Never to be captured by their enemies again.
Na wafungua na kuwaweka huru.
I release them and set them free.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Na afya zao zikastawi.
And their health to flourish.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Kila uonevu wa mikosi na balaa, bye bye.
Any oppression of misfortunes and calamities, goodbye.
Kila uonevu, afya yako ilikuwa imekuwa na mgogoro, leo utakuwa mzima.
Today your health was a little bit in trouble. Today you're going to be healed.
Saa hii ninapoongea na wewe, mwili wako tayari umebadilishwa, afya iko ndani yake.
As the man of God speaks to you right now, you're receiving your health right now.
Uko huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus' name, the living God.
Pokea heshima na utukufu, maana vina wewe pekee.
Father, receive honor because it belongs to you.
Walinde watu wako na wale walioko manyumbani wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao.
Protect your people. And the one that are following us on social media.
Na wabariki Bwana.
I bless them, Lord.
Natamka wote maisha yao yakafanikiwe zaidi.
I declare that their life be blessed more.
Natamka baraka zao zikawajilie.
I declare their blessings to follow them.
Baraka za Ibrahim, baraka za Isaka na Yakobo, baraka za Israeli, baraka za Bwana wetu Yesu Kristo zikaambatane pamoja nao na nyumba zao na huduma zao na maisha yao kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na watu wote tuseme amina.
The blessings of Abraham, the blessings of Isaac and Jacob, the blessings of Israel, the blessings of our Lord Jesus Christ to go along with them and their homes and their ministries and their lives from this moment. In Jesus Christ's name, we have prayed and thanks. And we all say amen.